Vodacom, kazi ni kwako.
Tumefanikiwa kukamata majambazi wapatao 63, majambazi wa kutumia silaha 63. Majambazi hawa wamekiri kufanya matukio mbalimbali jiji la Dar es Salaam na wanaendelea kuonyesha matukio ambayo wamefanya, lakini pia wanaendelea kuonyesha wenzao ni nani. Kwa hiyo kuna operation kubwa inaendelea. Kwa mfano, kuna mmoja anaitwa Ibrahim Juma miaka 31. Huyu dereva na mkazi wa Kiwalani Kigiragira, na mwenzake Samuel Mbonea miaka 40, fundi gereji mkazi wa Kiwalani. Kwa hiyo kimsingi matukio mengi ya unyang'anyi wa kutumia silaha na unyang'anyi wa kutumia nguvu wamekiri kuyafanya. Na niseme tu operation inaendelea. Kwa mfano tarehe 6 mwezi wa 4 2016 saa 5 kamili asubuhi maeneo ya Kimara Barafu karibu na kituo cha mafuta ya Puma walikamata jumla ya majambazi 7 wanaojihusisha na matukio pia ya kutumia silaha. Lakini akiwa mama mmoja anafahamika kwa jina la Anastase Kasenga miaka 39 mkazi wa Kimara. Kwa hiyo utakuta hawa sita nao wametaja matukio mengi wanatumia kunyang'anya maeneo ya Kimara, lakini wakati mwingine wanakuja mjini. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba jumla ya majambazi 63 wamekamatwa wa kutumia silaha. Lakini pia kwenye operation ambayo tumeendelea nayo tumefanikiwa kukamata silaha 6 kama mnavyoziona. Silaha hizo ni SMG moja, hizi rifle ziko 2 na risasi 15. Kwa mfano tarehe 7 mwezi wa 4 2016 majira ya saa 3 na dakika 15 usiku maeneo ya Vingunguti, polisi kanda maalum ya Dar es Salaam walipata taarifa kwamba kuna majambazi wapatao 8 wako uwanja wa mpira wanapanga kwa ajili ya kwenda kufanya ujambazi mahala fulani. Kwa hiyo polisi waliwahi eneo la tukio, lakini kwa sababu ni eneo pako wazi sana, walipoona askari wakaanza kurusha risasi, polisi walipiga mapigo, lakini wakaona mapigo ni makubwa. Kwa hiyo walichofanya ni kuacha hiyo SMG na risasi 10 wakakimbia. Lakini ufuatiliaji unafanyika kuhakikisha kwamba tunawakamata. Lakini tukio lingine tarehe 4 mwezi wa 4 2016 majira ya saa 2 za asubuhi huko Masaki katika barabara ya Ali bin Said, askari wakiwa kwenye operation maeneo ya Kinondoni, walikuta silaha 2 zikiwa zimetelekezwa. Hizi ni aina ya rifle, taonyesha baadaye, lakini zimefunikwa pamoja na taulo na ikiwa na maandishi ya Collegium Fitness Club. Collegium Fitness Club. Kwa hiyo tunafuatilia kuona hii Collegium Fitness Club na hizi silaha zina uhusiano gani. Lakini niseme tu kwamba tarehe 4 pia mwezi wa 4 2016 majira ya saa 6 na dakika 45 na huko Mikocheni kwa Warioba pia alikamatwa bwana mmoja anafahamika kwa jina la Mamboleo William. Mamboleo William miaka 41, semekana anafanya biashara ya kuuza risasi, kwa hiyo alimkamata na risasi 15 za bastora. Kwa hiyo kimsingi kwenye swala zima la ujambazi na silaha, kwa wiki moja tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na hizi ndio tulikuta Collegium na nini sasa sijui, tunafuatilia kujua ni nini hasa. Kikubwa ni nini hasa. Na hatujapata mtu anayekuja kuulizia. Hatujapata mtu anayekuja kuulizia. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona Jinsi kazi jeshi lenu linavyofanya kazi kubwa, na tunafanya ni operation ambayo inataka wiki moja, huwa nasema tunagonga sana na hao wenye bunduki wanajua hatuna mchezo. Fanya biashara nyingine, lakini usifanye biashara ya kutisha Watanzania.